Naam, ni aje mtu wangu wa nguvu wa Cawabe Sports na Cawabe Media. Siku ya leo Jerry Muro aliyewahi kuwa msemaji wa The Young Africans amezungumza na mojawapo ya kituo cha habari na amezungumza masuala kadhaa, ambapo aliulizwa kuhusiana na sakata zima linaloendelea juu ya Ali Shaban Kamwe. Tetesi zimekuwa ni nyingi sana za Ally Kamwe kuhusishwa na kufungiwa baada ya kuitwa kwenye adhabu yao walioitwa wasemaji wawili wa klabu kubwa mbili, Ahmed Ally pamoja na Ally Kamwe. Inasemekana Ahmed Ally ameachiwa huru baada ya kukutwa hana hatia kutokana na kauli zake. Nje na hayo yote, Ally Kamwe amekutwa na hatia. Sasa mambo yalikuwa mengi, maneno yamekuwa ni mengi na wengi wamekuwa wakilalamika kwamba kwa nini mambo haya yanatokea kipindi hichi ambapo klabu hizi kubwa mbili zinaenda kucheza, na Ally Kamwe ndo amekuwa akitegemewa katika kujaza mashabiki kutokana na mechi hii iko katika upande wa Young Africans. Na Yanga ndiyo klabu ambayo ipo nyumbani kwa wakati huu. Sasa Jerry Muro leo alipozungumza na kituo hicho aliweza kuzungumzia masuala kadha wa kadha kuhusiana na tetesi nzima za Ally Kamwe kufungiwa. Ye mwenyewe tukumbuke pia Jerry Muro aliwahi kufungiwa na TFF. Sasa ameelezea swala lake lilikuwaje na akaja kuelezea swala hili la Ally Kamwe, kwa nini wamfungie, ni kijana mdogo bado na ana muda mfupi sana katika usemaji wake. Sasa namnukuu Jerry Muro alichokisema. Tunapozungumzia wasemaji, kuna msemaji huwezi kuwatofautisha na vilabu. Mfano, huwezi kumweka Manara na Disma 10. Sawa, kwa sababu inayosemekana Haji Manara ni tofauti na wote. Haji ni mwana mapinduzi haswa. Tuna wasemaji wameacha alama, mfano mimi sikuwahi kuitwa kuonywa wala kulipishwa fine. Kuna watu walilipiwa hadi hoteli wakakaa siku 3 kusikilizwa shauri langu, na nilishangazwa na zile taarifa, kwa nini nafungiwa beach badala ya makao makuu ya TFF. Waniuliza jina. Baada ya hapo wakaniambia nimefungiwa bila sababu ya msingi. Mpira wetu ni mzuri sana, viongozi wa TFF wanafanya kazi kubwa, ila wanakosa utulivu, kwa sababu siamini kama kweli TFF umakini wao upo kwenye usemaji. Shida kubwa mpira wetu unaendeshwa na Usimba na Uyanga. Huyo ni Jerry Muro alipokuwa akizungumza leo na moja ya media, akielezea sakata kubwa la Ali Shaban Kamwe kwamba yeye amesema kwamba yeye hakuambiwa kosa lake kubwa haswa ni nini, lakini aliitwa akaambiwa tu wewe umefungiwa. Ndivyo shauri lake lilivyosikilizwa. So mambo kadha wa kadha ameyazungumza Jerry Muro siku ya leo kumkingia kifua Ali Shaban Kamwe. Okay, lakini nje ya hapo tumekuwa tukifahamu kuwa wasemaji wengi wa Young Africans wamekuwa wakifungiwa na TFF. Sababu kubwa haijajulikana nini. Pia hili moja wapo pia Jerry Muro aliongelea na kusema kwa nini TFF isiandae tunasema darasa maalum kwa ajili ya wasemaji hawa. Na aliulizwa akaambiwa TFF imekuwa ikiwaita mara kwa mara kwenye semina wachezaji wao, akasema wanaitwa kama vikao tu, lakini sio kwa ajili ya kuwapa elimu juu ya usemaji wao. Yalikuwa ni hayo tu ya Jerry Muro siku ya leo, ambapo alikuwa akimkingia kifua Ali Shaban Kamwe. Sina mengi ya ziada na Uli Saxon Jerry kutoka Cawabe Media.